Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nahdih wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiqil bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shuraf al-azim. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inshallah leo nitakufahamisha namna ya kumwangamiza adui yako. Kuna watu wengi sana wamekuwa wakiandamwa na maadui, wamekuwa wakiandamwa na mahasidi, wamekuwa wakiandamwa na watu wabaya, na wengi wao wameshanipigia simu kama shekhe, tunaomba ututolee klipu kwa ajili ya kupata faida juu ya swala zima la kuangamiza maadui wetu. Inshallah nakuomba kama bado hujabonyeza neno subscribe katika YouTube channel yangu, basi hakikisha unabonyeza neno subscribe, kisha bonyeza na alama ya kengele ili uwe ni mtu wa kwanza kupata kila darasa nitakayopost katika YouTube channel yangu. Lakini kwa bado hujabonyeza neno like, basi tunakuomba ubonyeze like hapo. Lakini pia share video hizi zangu kwa ajili katika magrupu ya WhatsApp ya watu wengine, ili na wao wapate faida kubwa inshallah, na wao watakuwa wametoa sadaka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia kwenye Qur'ani, alqisasu haqqo, kisasi ni haki kulipiza, na unatakiwa ulipize kisasi kwa kadri ya vile yule aliyekufanyia. Unatakiwa ulipize kisasi kwa kadri ya yule alivyokufanyia vile lile tukio lake. Yaani kama umefanya ubaya kiasi fulani, basi usizidishe kisasi zaidi ya lile tukio baya ambalo umefanyiwa, ndio maana yake. Kwa inshallah leo nitakupa kisomo hichi cha kuangamiza maadui, kisomo cha kuangamiza mashetani, kisomo cha kuangamiza watu wabaya, kisomo cha kuangamiza majini, mashetani na wanga wanaokusumbua inshallah, kupitia suratu Tabbat yada abi lahabin wa tabba. Inshallah sura hii ina maajabu makubwa sana. Ukitaka kuangamiza maadui wako wote wanaokuandama na wanaokusumbua, iwe ni kazini kwako, iwe ni katika biashara, basi inshallah fanya hivi nitakavyokuelekeza. Chukua chumvi ya madonge au chumvi ya mawe, Kiswahili chingine, madonge 1000. Chukua chumvi ya madonge au chumvi ya mawe, madonge 1000. Tuko pamoja? Kisha kila donge moja la chumvi ile ya mawe utalisomea tabbat yada abi lahabin wa tabba. Tuko pamoja? Ukishalisomea donge lile moja utalichoma katika moto. Yaani unachukua donge moja katika ile madonge 1000 utalisomea tabbat yada mara moja, kisha unalichoma katika moto. Ukichoma katika moto utanuilia, ya Rabbi, kupitia sura hii na kupitia donge hili la chumvi na kuomba uangamizi maadui wangu wote, kisha unachoma mara 1000 na madonge yale yatakuwa ni 1000. Hiyo ni njia ya kwanza. Ikiwa huwezi njia hiyo, pengine njia hiyo itakuwa ni ngumu kwako wewe, basi chukua madonge 1000 yote kwa pamoja kusanye, kisha isome tabbat yada abi lahabi wa tabba mara 1000 kuyasomea yale madonge. Narudia tena, ikiwa donge moja moja huwezi, basi chukua madonge 1000 kusanya sehemu moja, kisha yale madonge yasomee tabbat yada mara 1000, kisha baada ya hapo yote yachome katika moto insha Allah. Wakati unachoma katika moto, nuilia kwamba ya Rabbi, kama ninavyochoma madonge haya katika moto kupitia kisomo hichi, na ninakuomba uangamize maadui zangu wote na mahasidi wangu wote. Hichi ni kisomo kizuri kabisa cha kufanya uwe mwenyewe inshallah. Lakini ni vizuri na inapendeza zaidi ukimaliza kufanya hivyo, kama utakuwa na uwezo basi chinja mnyama kwa ajili ya kumwomba Allah kufanya wepesi katika mambo yako na katika dua yako, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala alimwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fasalli li rabbika wanhar, fasalli li rabbika wanhar, omba dua kwa ajili ya Mola wako kisha uchinje. Kama utakuwa na maradhi yote basi Allah atakuponyesha. Kama atakuwa na maradhi yote basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuponyesha inshallah. Ukishafanya hivyo, Kuna kitabu hichi kinaitwa Yasinul Hilaki. Utamwambia shekhe akusomee kisomo kupitia kitabu hichi. Hichi kinaangamiza, ya hii ni Yasinul Hilaki, ni Yasini ya kuangamiza. Kwa inshallah, ukimaliza kufanya hivyo, utaambia shekhe akusomee kitabu hichi. Ukimaliza hichi tu na ukishachinja, insha kuchinja na kuja mwisho. Ukishachinja inshallah, Mwenyezi Mungu atakujalia wale maadui wako wote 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 wataangamia inshallah, na utapata ulinzi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Inshallah khairi. Hichi ni kitabu cha Yasin al-Hilaki, nenda kakitafute, mwambie shekhe akusomee kitabu hichi kwa ajili ya kuangamiza maadui wako. Kuchinja ni lazima, ni muhimu sana kuchinja katika kisomo hicho. Inshallah ukiweza fanya mwenyewe, kama huwezi mtafute mtu anayeweza kufanya akusomee Tabbat Yada 1000 pamoja na kitabu hichi cha Yasin al-Hilaki. Ukihitaji kufanyiwa, basi namba zangu za WhatsApp hizo hapo, nitafute kwa namba zangu za WhatsApp nikupe gharama za kuweza kufanyia kisomo hicho. Hata kama uko mbali pia tunaweza kufanyia na mambo kaenda vizuri. Ukiwepo karibu pia unaweza kufanyiwa na mambo pia yakaenda vizuri inshallah. Fanya hivyo na Mwenyezi Mungu atakubariki inshallah. Ukihitaji kufanyiwa, basi namba zangu za WhatsApp zapo, chukua kwa ajili ya kuwasiliana na ili niweze kufanyia kisomo hichi kikubwa cha kuangamiza wanga, wachawi, maadui, mahasidi wote inshallah Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi. Sina la ziada isipokuwa tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.